Ya, ni kwamba leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni hii, gari aina ya Scania namba T 317 DWL ikiwa na tela namba T 804 BMF likiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa wanaelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini lilifeli breki. Baada ya kufeli breki likaenda likagonga Costa namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo, imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi wamekwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo Costa. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume. Ya, ni kweli kabisa kwenye hili eneo la Inyala kama nilivyosema, kuanzia Mlima Nyoka kushuka mpaka Tazama Pipeline ni eneo ambalo lina slope sana. Magari mengi huaga yenye mizigo yanafeli sana kwenye maeneo haya.
Kuhusiana na ajali ambayo imejitokeza jana, najua kuna watu wamepoteza maisha kutokana na eneo la Inyala limekuwa na changamoto kubwa sana. Jana watu zaidi ya watano wamepoteza maisha, ambapo lori limegonga magari mengine na gonga aisi na gari basi dogo na kupoteza maisha na majeruhi kwa wananchi walio wengi. Sasa nimetoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS wa mkoa kwamba tunakwenda kutengeneza eneo la waiting area ya magari, eneo la Inyala, ambapo hakuna gari itakalopitiliza kuteremka kwa mteremko Inyala. Kwa hiyo gari zitalazimika kusubiri kama tunavyofanya Mlima Iwambi. Mlima Iwambi tunasindikiza magari kwa awamu. Sasa hivi linapita malori, wanamaliza malori, baadaye yanapita mabasi, yanapita mabasi. Ndicho tutakachokifanya eneo la Inyala mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza utengenezaji wa barabara, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameanza mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, ambapo katikati ya mji wa Uyole ni barabara nne ambazo zitajengwa na barabara za kupita kwa miguu, barabara mbili, kushoto moja na kulia moja, lakini pia na flyover za juu kwa ajili ya wananchi kuweza kuvuka. Kwa hiyo wakati Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya mchakato wa kujenga hii barabara na tayari imeshatangazwa kwa mujibu wa taratibu za nchi na taratibu za Wizara ya Ujenzi, sasa lazima tuwe na njia za kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya wananchi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS wa mkoa kuhakikisha kwamba anakwangua pale na kuweka chipping ili magari yanayotoka Zambia yatapumzika hapo, litakuwa linashuka moja moja, na upande wa chini tena tutakuwa na sehemu ya kupaki magari ili hizi ajali zipungue eneo la Inyala ambako kumekuwa na hatari kubwa hivi karibuni na maisha ya watu yanazidi kupotea. Hayo ndio maelekezo yangu, na meneja wa TANROADS tayari ameshatuma vijana wameshaenda eneo la tukio kwa ajili ya kuanza kutengeneza eneo maalum ya car parking au truck parking kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari hayashuki kwa mpigo kwenye eneo la Inyala ili kuweza kunusuru maisha ya wananchi wa mkoa wa Mbeya na nchi jirani zote za ukanda wa SADC. Asante.